Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko Dar es Salaam, Tanzania, na leo tuko hapa ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambako ndugu yetu mkurugenzi wa TANESCO ndugu yetu Maharage Chande ametuita waandishi wa habari kutoa mrejesho ni hatua zipi wamezichukua kukabiliana na huu mgao wa umeme. Na kumbuka alisema katika kituo cha Kidatu baadhi ya mashine ni mbovu, ndio maana umeme unasuasua, na amesema wanachukua hatua za awali za kukabiliana na mgao wa umeme. Sasa leo tuko naye hapa tumsikilize, leo amekuja na majibu gani?
Ya mgao. Tulivyoanza tarehe 23 tulikuwa tunagawa wastani wa megawati 350 mpaka 300. Katika wiki ya juzi tulikuwa tukawapa taarifa kwamba tumezipunguza, tunagawa megawati 200 mpaka 250. Kwa siku ya leo tunawapa taarifa tunagawa megawati 100, wastani wa megawati 100 mpaka 150. Hiyo ni kutokana na hatua ambazo tumechukua kwa kipindi hichi cha muda mfupi. Lakini pia tuliwaambia kwamba bwawa letu, kituo chetu cha Kidatu, tulikuwa na matatizo makubwa ya mashine. Napenda kutoa taarifa, ile mashine walijitahidi imerudi. Kwa hiyo sasa hivi Kidatu inatoa mashine zote zinafanya kazi. Kwa hiyo ndio hii afueni imepatikana. Kwa hiyo mipango ya muda mfupi tumeitekeleza na tumebakisha mtambo mmoja wa megawati 20 wa Ubungo namba 3 ambao nao tunadhani kabla mwisho Disemba kama tulivyoahidi nao tutautekeleza. Kwa hiyo tutapata afueni kubwa zaidi. Katika kikao kile pia tulizungumza mipango ya muda wa kati, kwa sababu ukiangalia kituo cha Kinyerezi namba 1 cha upanuzi, kile kituo tulisema kabla mwisho wa Disemba tutapata megawati 90, lakini zilizobaki tulisema mpaka Februari ndio zitapatikana. Sasa hizi 90 zinaingia kwenye gridi sasa hivi kama tulivyoahidi. Actually tuko ahead of schedule, yani mapema zaidi, na tunajitahidi katika ile Februari tuweze kupata hizo nyingine ambazo tuliahidi, ambazo nazo pia zitaendelea kupunguza changamoto hii ambayo tunayo. Kwa hiyo kwa kifupi sana ni kwamba mipango ya muda mfupi tuliyoahidi tumeitekeleza. Mipango ya muda wa kati tunaona tutafanikiwa kwa sababu tunaimalizia, na upungufu unaendelea kupungua na hivyo makali kuweza kupungua.